Kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 23.
Yes.
Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Malizia.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Nani ameelewa huu mstari?
Who has understood this verse?
Sasa ni tafsiri hapo.
Truth. Now this is the worship.
Inawezekana mkupaelewa. Kwenye kweli hapa. Nataka nikuambie hapa mmekamatwa wengi.
I want to tell you,
Tuko kwenye kumtafuta Mungu, lazima ujue kuabudu katika kweli.
you must not.
Huwezi kumtafuta Mungu juu kuabudu katika kweli. Nini maana ya kweli? Katika roho na kweli. Hasa kweli.
You say spirit.
Kweli ni kitu kisichokuwa na wa.
Kitu kisichokuwa na wa. Twende sasa niwafafanulie niwaambie.
Let me explain this for you. Go back in.
Kweli Biblia inavyosema waabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli.
When the Bible says,
Kweli maana yake unapomwabudu Mungu alafu ukasema hivi, wewe ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, naomba niwasaidie.
then you say this.
Hayo ni maneno mazuri ya ukweli, sio ya kweli? Ni ya kweli kwa sababu gani?
Words of truth or not?
Ni Mungu wa wajane, si ndio?
Why the truth is a God of widows.
Lakini anayemwabudu Mungu ni nani?
But the one worshiping widows, raise up your hands.
Wajane, nyosheni mikono hapo. Yatima.
Orphans.
Sasa mtu na baba na mama afu unasema Mungu wa wajane.
Some have parents, you say God of orphans.
Yaani ukianza tu kuabudu una stick kwenye Mungu wa wajane.
If you just worship, you stick to the God of widows.
Ni kweli ni Mungu wa wajane, lakini kwako wewe sasa hilo neno sio kweli kwenye maisha yako.
The truth is, but to you now, that word is not true.
Yaani mtu anayesema Mungu ambaye unaokoa walevi, inabidi maisha yako ulitolewa kwenye ulevi.
When someone says God will save, you save you see your life in drunkard.
Hata kama ni kweli Mungu anaweza kufanya hivyo.
If you say God can be have that mercy.
Lakini ukiimba kilichokuhusu wewe, Mungu anageuza shingo yako kirahisi kuliko ukiimba ambacho haujawahi kukipitia.
But something concerns you.
Ndio maana waimbaji wa nyimbo duniani siku hizi, waimba gospel, nyimbo zao nyingine hazigusi na zina maneno mazuri.
That's why singers of words in the world. In his gospel.
Kina Rose Muhando, mnajua kwa nini nyimbo zao ziligusa?
Because of the You know why I sing good?
Anapoimba naona kama maono ndivyo ulivyo.
I sing. I sing with that's how you are.
Alipitia matukio, akaona kweli Mungu bado unanirehemu na maisha haya.
She saw that God is still have mercy on this life.
Ndio akasema nilizani nimechanganyikiwa, kumbe ndivyo ulivyo. Ndio maana ule mwimbo una kitu. Hata kama ukimwangalia unasema
That's why the song has something. You may look at her.
lakini aliimba alichopitia.
She saw what she went through.
Fuatilieni kina Upendo Nkone. Wakiimba maisha yao, Mungu alichowafanyia, wimbo una uvuvio fulani.
And they sing about God. They
Lakini leo watu wanafuatilia maneno ambayo ameyasikia.
sing.
Mungu mbona unaponya, hajawahi kuponywa chochote, wala hata hana ndugu aliyeona amepona.
God is another healed for anything. Or they healed.
Kwa maneno anaimba yanakosa backup. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, ukitaka kumwabudu katika kweli, tafuta wapi alikugusa kwenye shida yako.
So you worship God with for
Ulikuwa unajua una tabia fulani amekubadilisha, imba hapo, acha kuzunguka.
if you second sing there.
Mungu unayebadilisha watu, ukitamka hilo neno utaona Mungu anaanza kutafuta hapo.
These people. Declare that to yourself. You start seeking there.
Sio kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Kuna watu mliingizwa kwenye madeni, mliingia kwenye, mkaingizwa mahakamani kwenye makesi.
The people are taking you to debts. You are taken to that's where you worship in truth.
Hapo ndio muabudu Mungu katika eneo hili. Hiyo ndio maana kumwabudu katika kweli. Maana yake maisha yako yana hicho kitu, au maisha ya mtu wako wa karibu.
It means your life or the life close to you.
Kifupi, umekiona hichi kitu kwenye maisha, ndio unakiimba.
In short, you have seen this.
Au nyimbo nzima unasema tu Simba wa Yuda.
The entire song says Lion of Judah. God was crucified.
Ni maneno mazuri, ni ya kweli, lakini tuje kwenye maisha yako.
It's good words and it's truth. But let's go to come to your life.
Ndio Yesu alisema utamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu nitakuwa nawagusa maisha yao.
That's what Jesus said. You will worship in spirit and truth because I'll be touching their life.
Kwa hiyo jifunze kutamka ambacho kinakuhusu. Usitafute maneno mazuri tu ili mradi. Ukielewa hivi utaanza kufuatilia maisha yako.
Done this.
Kila Mungu anapotenda utakumbuka.
You make remembrance of it in your life.
Utaweka kumbukumbu matendo aliyotendea Mungu, kwa sababu unajua hizi ndo lyrics. Haya ndo maneno ya wimbo wangu ninapoabudu.
Because of the but to just
Lakini wewe leo unaimbaga bahari ya Shamu. Hata beach hujaienda. Yaani hata bahari unavyoiogopa. Aliyakausha maji.
he dried.
Hata kuogelea hujui. Ni nyimbo nzuri ndio utasema namwabudu katika roho na kweli.
It's a good song, yes. Okay.
Tukiangalia maisha yako maji ni nini sasa?
But you look at your life, what's